E bana, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo, njoo na kualika tutazame kile ambacho kimejili, lakini kubwa zaidi game on. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya Young Africans. Shughuli ni nzito kweli kweli, wala shughuli si nyepesi. Unaambiwa hayawi hayawi yamekwenda kuwa siena mwana eleke jiwe, mtoto atumwi dukani, ndivyo ambavyo Waswahili wananena. Je, nani kuondoka na alama tatu muhimu, Simba au Yanga? Basi ungana nasi bwana sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Niko hapa Chifu Nzobane kama Zumfela Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Dominic Salamba, uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Bwana, uzima upo na hulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, ni jambo la heri kweli kweli na ni jambo la kuleta uzima kama uko vizuri. Shughuli ni nzito kweli kweli. Tuko hapa kwa ajili ya kutazama mchezo wa Simba na Yanga. Mengi yamezungumzwa, lakini kubwa zaidi tulipata kuona pia Young Africans wakilalamika namna ambavyo uwanja haufai ama haustahili kuchezea dabi. Meneja pia wote amerekodi video usiku jana akionyesha namna ambavyo uwanja umeloa maji, tope, unatitia. Lakini ndio hivyo tena, leo ni siku ya hukumu. Mpaka sasa hivi tunatarajia kwenda kushuhudia mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Nataka tutazame uwanjani zaidi. Dominic Salamba, mchezo wa mwisho Yanga na Simba kukutana ulikuwa ni pale visiwani Zanzibar. Yanga alikubali kipigo chembamba cha bao 1-0. Binafsi unautazama vipi mchezo huu wa leo, na ni mchezo wa aina gani, na nani hasa ana matumaini ya kuibuka na ushindi kwenye huu mchezo?
Kwanza kabisa mchezo umepungua ladha kutokana na hali ya kiwanja ambayo tumeweza kuiona.
Okay. Yes.
Uwanja bado sio supportive, na hata kama mvua itakata bado hauwezi ukapata kitu quality ambacho watu walikuwa wanakitarajia.
Okay.
Unajua hii ni mechi ambayo siku zote imekuwa ikisimamisha sio tu nchi, ni bara la Afrika, ni mechi kubwa.
Very sure, very sure.
Kwa hiyo lazima uweze kuitengenezea mazingira muhimu kama ambavyo waliweza kuamua kuweza kutafuta waamuzi kutoka nje, kutoka Morocco amekuja, ndivyo hivyo hivyo hiyo thamani unapomtoa mwamuzi kutoka Morocco, sawa eh? Anapokuja aji tu kufanya taski ambayo umempa, lakini pia anakuja kuona maendeleo makubwa ya soka pamoja na miundombinu na aina ya pichi ambayo anakwenda kucheza mpira. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea, binafsi naamini kwamba kuna Wamoroko wengi sana watakwenda kufuatilia kuweza kuona waamuzi wetu wameweza kutoka Tanzania kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga.
Okay. Yes. Okay.
Alafu wanafuatilia kupitia kwenye media zetu, wanakuja kuona ule ndio uwanja, katika dabi ile, kitu ambacho nafikiri ni aibu ambayo haikuwa na ulazima wa kuweza kutokea kwa sababu huu ni mchezo mkubwa sana.
Hali ya uwanja sio nzuri kabisa Yeah.
Kwa hiyo haiishii tu kwenye pichi, lakini pia hata mbinu za walimu wakati mwingine huwezi kuziona.
Okay.
Inafika hatua mwalimu Sibaka amejiandaa, inafika hatua mwalimu Pedro amejiandaa, mnakwenda kiwanjani, uwanja sio supportive. Unafanya kitu gani?
Okay.
Mpira uendi, pasi haziendi, watu wanaanguka. Sio tu kwamba inakwenda kuharibu mchezo, lakini pia ni rahisi kuweza kutengeneza majeraha ya wachezaji ambayo yatakwenda kuathiri, na ukizingatia kwamba hapa kuna ratiba ngumu, kwa sababu timu zote au nchi zote zinapambana kabla ya kombe la dunia kuweza kuanza, ligi zote ziwe zimeisha. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufikia mwishoni wa mwezi Mei huu pengine ligi iwe inafikia tu imekwisha. Sasa katika mazingira haya ni rahisi kwenda kuzalisha majeraha ya wachezaji ambayo hayakuwa na ulazima. Kwa hiyo binafsi hicho kwanza kimeanza kunitia wasiwasi, lakini pia kinazidi kunipa simanzi baada ya kuona kwamba mechi ambayo ingetakiwa kuweza kuwa ndio modo au mfano kuelekea kwenye AFCON 2027 ndio inakwenda kuwa pengine ni mechi ambayo ya kituko kuliko mechi mingine yoyote. Kwa hiyo binafsi imenisikitisha na inaanza kunitia shaka hata ya kile ambacho nakwenda kukiona. Kama utarajia kuweza kuona ubora wa asilimia 80, basi pengine utapata ubora wa asilimia 10 tu.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba ameanza kwa kuitazama mechi hii ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema sura mpya miguu ya zamani, kwa maana ya waamuzi wapya, lakini uwanja sasa unafikirisha kweli kweli. Tuseme hivyo ama tuseme nini? Na hatuna cha kusema, tusubiri kuona mbungi itapigwa na namna gani itaisha, nani kuibuka mbabe, Simba au Yanga. Basi mwisho wa siku tutakwenda kujadili madhaifu ambayo Jitokeza, lakini hii si aibu yetu, ni aibu ya taifa nzima kwa ujumla, kwa maana viongozi wamekubaliana, uwanja umekaguliwa, wakaona umekidhi kuonyeshwa mchezo mkubwa kweli kweli, Simba dhidi ya Yanga, dunia nzima ione namna ambavyo tunajivunia Meja Jenerali Isamuhyo. Tunaliweka hilo kando na tunajivunia uwanja wetu wa nyumbani, Meja Jenerali Isamuhyo. Tutazame sasa kwenye pichi, Dominic Salamba, nani ambaye unaona yuko vizuri kuanzia psychologically, lakini pia hata kimbinu kuelekea kwenye huu mchezo? Nikinukuu maneno yako ya mwisho, uliwapa nafasi kubwa sana klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kufanya vyema kwenye huu mchezo.
Hapo kuna scenario mbili.
Okay.
Scenario ya kwanza, Simba anaingia akiwa yuko motivated baada ya kupata ushindi wa kwanza tokea mwaka 2023 Septemba.
Yes, sawa. Ndiyo. Okay.
Unaona alipopata magoli 5-1 ndio kaja kupata ushindi kwenye kombe la Muungano mechi ya finali na ushindi wa nje ya dakika 90.
Okay. Nje ya dakika 90. Hiyo iwekwe sawa hiyo.
Hiyo lazima iwekwe sawa. Kwa hiyo ukitoa katika hiyo, maana yake Simba anaingia mechi ya 9 akiwa hajapata matokeo ndani ya dakika 90.
Vizuri. Ndani ya dakika 90.
Lakini pia anaingia kwenye mechi nyingine ya ligi, ni mechi kama ya 6 ya ligi akiwa hajapata matokeo dhidi ya Yanga.
Okay. Ya Yanga, sawa.
Lakini ile tu kupata kombe, maana yake kuna kitu kimeongezeka kwenye timu, wachezaji wamekuwa motivated na wanaamini kwamba wanaweza kwenda kufanya zaidi ya kile ambacho walikifanya.
Yeah. Very sure.
Kwa hiyo ile confidence inakwenda kuongezea wao nguvu. Yanga watakuwa wameingia kama timu ambayo imejeruhiwa kwa sababu wana rekodi nzuri na wana matokeo mazuri dhidi ya Simba kwenye siku za karibuni.
Sawa.
Ndio maana ukiangalia hata baada ya mchezo kuisha, wachezaji wake walikuwa wako very disappointed sababu walikuwa wanaamini kwamba pengine hawakustahili kupoteza dhidi ya Simba.
Ya Simba, okay.
Kwa hiyo ni mechi ambayo wanaingia kwao kwenda kama kwenda kulipa kisasi au kwenda kurejesha ufalme wao baada ya miongoni mwa makombe ambayo walikuwa nayo kuweza kuchukuliwa na Simba. Kwa hiyo wataingia wakiwa kama mbogo wakitaka kwenda kuitafuta heshima yao kwa nguvu.
Okay.
Kwa hiyo wataingia kwa very aggressive, na ukizingatia kwamba baada ya ile mechi mambo mengi yaliweza kuzungumzika, na kama ulivyozungumza, nilizungumza kwamba kama Yanga hawatabadilika itakuwa ni ngumu kupata matokeo dhidi ya Simba.
Yes. Ndio. Yes. Okay.
Na sensi yangu ilikuwa ni kwa namna ambavyo mwalimu amekuwa akiipanga ile timu. Mwalimu amekuwa akifanya timu yake inacheza katika namna gani. Mbinu ambazo amekuwa akitumia kwa staili yake ni ngumu kuweza kumbiti Steve Barker. Kwa hiyo lazima aje na approach nyingine, hasa aangalie madhaifu ya Steve Barker. Barker ni mwalimu ambaye amegundua kwamba defense yake haiko imara. Kwa hiyo anaingia kuja kucheza attacking football ili kufanya wewe uweze kukaa nyuma ya kiwanja na yeye apate faida ya kuwa na namba kubwa sehemu ya kati kwenye shambuliaji, na hii inakwenda kusaidia aweze kuficha madhaifu ya kwenye defense yake.
Okay. Yes.
Kwa hiyo hautakiwi Yanga atakiwa aingie kwenda kuwa second team.
Sawa.
Atakiwa aingie akapishane na Simba ili kutengeneza mazingira magumu kwa defense ya Simba na viungo wa ulinzi waanze kuchagua either tukashambulie au tulinde. Ukifanya vile Simba inakwenda kucollapse sehemu ya katikati na ile nguvu ya kina Anicet Oura, Libasse Gueye haiwezi kuonekana. Kwa hiyo mechi iko mikononi mwa Pedro na benchi lake la ufundi.
Okay.
Approach zao ndio zitakwenda kuamua kama Simba aweze kuwa favorites au Yanga iweze kuwa favorites. Lakini kama akibakia na approach, na kwa nini imekuwa ni mashaka? Kwa sababu mechi 5 mfululizo anafanya makosa yale yale. Mechi ya Ahly ugenini, the same mistake. Mechi ya FAR Rabat ugenini, the same mistake. Mechi ya JS Kabylie ugenini, the same mistake. Mechi ya Simba ya kwanza, the same mistake. Mechi ya Azam ya kwanza, the same mistake. Yaani style nyingi anayo ndio anakwenda kumhukumu kipindi cha pili, kitu ambacho amekuwa king'ania. Sasa jua kama na kesho ataendelea na staili hiyo, asitegemee kupata ushindi. Lakini kama atakwenda kubadilika, naona bado Yanga ana mizani mikubwa bado, kwa maana ya pamoja na Yanga wameshuka ubora, bado Yanga ana kikosi ambacho kina deserve kupata matokeo dhidi ya Simba in spite of mbinu za mwalimu.
Ya Simba. Okay. Bana, tunasalia hapo hapo Dominic Salamba kwenye kutazama ubora wa Young Africans na Simba hasa uwanjani, lakini kumekuwa na wimbi kubwa kweli kweli la majeruhi ama majeraha ndani ya kikosi cha Young Africans, na taarifa zinaeleza pia wako wachezaji wengine ambao wameongezeka kwenye hayo matatizo ya kuumia, na inasemekana wako wachezaji ambao ni 50-50 kwenye huu mchezo.
Nafikiri kwanza ni taarifa ambazo unaweza ukazichukulia kama ni mind game au zikawa zina ukweli pia, lakini binafsi naamini kwamba inaweza ikawa ni mind game kwa sababu sio rahisi Yanga wawe wana nyota wengi hawachezi focus tangaza.
Yes. Yes.
Kuna mechi moja ilikuwa Pacome acheze, lakini mpaka dakika ya mwisho ulimuona, mpaka mazuri ulimuona, lakini hakuweza kucheza.
Walisafiri naye pia. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo huwezi ukaanika silaha zako mapema.
Yes.
Naamini kwamba inaweza ikawa ni mind game, lakini kwa hata Mohamed Hussein ambaye sema hachezi kesho namuona akiwa anacheza pia. Kwa hiyo nategemea kuiona Yanga ikienda kumkosa Mzize ambaye tunafahamu, lakini pia na Jobu ambao majeraha yao yanafahamika, lakini the rest of the player nafikiri watakuwepo.
Yeah. Yeah, ukimuondoa labda na Mudathir Yahya.
Na ukizingatia ile bonus waliowekewa inaitwa ni bonus ya funga mwaka.
Yeah. Bonus waliowekewa Young Africans ni bonus ya funga mwaka. Dominic Salamba, tuibie siri, sio watazamaji wote wanafahamu bwana. Kama inawezekana kuweka mambo, waambie watu bonus ya shilingi ngapi Young Africans wamewekewa kama motisha kwenye huu mchezo.
Imewekwa bonus ya siri na nimepata katika mazingira ya siri, lakini wana bonus kubwa sana ambayo sidhani kama kuna mchezaji yoyote wa Yanga anatamani kuweza kuikosa, kwa sababu kwa bonus hilo ukishinda, maana yake unaweza kwenda kununua crown na ile nyingine ikabaki, ukaenda kwenye bati bora, ni bati quality, ukaenda kwenye bati quality, ukapata bati zako, ukaenda ukaezeka, na bado ukapata hela ya kwenda kidimbwi.
Okay, na inabaki kuwa siri. But quality. Ukapata bahati nzuri. Ukaenjoy. Bana, lakini inavuka milioni 500 kwa ujumla.
Inavuka.
Bilioni 1 inafika 1B.
Usinani sana.
Sawa, Simba na wao wako wachezaji ambao inasemekana watakosekana. Akina Mwamba wa kujitutumua, Nixon Dickson Kibabage, lakini pia kiungo chuma kweli kweli, kwa maana ya Yusuf mwana wa Kagoma, yuko pia Anse Teura, inasemekana ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana. Kuna effect yoyote kwa upande wa Simba ikiwakosa nyota hao wa kutumainiwa kweli kweli kama siku kata na shoka?
Effect ipo. Unapozungumzia Nixon amekuwa na msaada mkubwa sana.
Yes.
Anafanya timu iweze kuwa na balance baina ya kushambulia na kulinda.
Okay. Na kuna linda ya.
Yuko much more aggressive, anajitoa, anacheza kwa nguvu na anakava eneo kubwa la kiwanja.
Sawa.
Na anakwenda kufanya, anamfanya Anicet au Libasse Gueye waweze kuligawa eneo ili wachezee kwenye eneo la juu wakisubiria Simba akipoka mpira, kwa sababu anakuwa na cover eneo kubwa. Kwa hiyo anapokosekana sio kitu ambacho unasema hamna effect, ni effect kubwa kwa sababu ni regular player kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Yes.
Lakini pia ukizungumzia Anicet Ahoua ni miongoni mwa sehemu ya ubunifu wa klabu ya Simba.
Yeah.
Unazungumzia wakati yuko Mwalimu Fadlu alikuwa anazungumzia X factor. Sawa. Kwa hiyo unapozungumzia X factor ambayo alikuwa anaizungumzia, ndio alikuwa anataka watu kama hao ambao wakati mwingine wanaweza wakatengeneza chaos, wanaweza wakafanya defense iwe out of the shape kutokana na ubora walionao, lakini pia anafanya wakati wote defense ishinde kuwa comfortable, kwa sababu huwezi kujua ni wakati gani atatoa pasi, wakati gani atapiga, na ana uwezo akapiga akaweza kuscore. The same to Libasse Gueye, amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa na uwezo mzuri, alifanya mechi iliyopita mtu kama nani Boka aanze kufikiria kulinda badala ya kwenda mbele.
Yes.
Lakini pia ukimzungumzia Mpanzu ni mtu ambaye huwezi ukamwacha na mtu mmoja, kwa sababu ana maamuzi ya haraka, anapiga kwa akiwa anakimbia. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji hao unakwenda kusaidia. Lakini pia Yusuf Kagoma tunafahamu uwezo alionao pia kwenye wakati amekuwa na fouls nyingi kizi zinasaidia kufanya lile eneo liweze kuwa la usalama.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kukosekana kwa nyota yoyote wa first 11 inakwenda kuathiri kwa namna moja mipango ya mwalimu, na itambidi either atafute substitution na kwa replacement au abadilishe mbinu.
Yeah. Kwa mujibu sasa wa mizania, ukipima Dominic Salamba namna ambavyo Simba anakosa nyota wake, Yanga anakosa nyota wake, haijalishi ni mind game ama ni uhalisia, wao ndio wanajua. Lakini sisi tukipima sasa kwa macho ya mpira wa miguu, unadhani nani mwenye athari kubwa kweli kweli uwanjani kama hivyo ndivyo ilivyo na inavyozungumzwa?
Kama ikiwa inavyozungumzika, inaonekana Yanga walikuwa na wachezaji wengi ambao ni majeruhi kama inavyozungumzika.
Yes.
Kwa hiyo obviously Yanga atakuwa na hatari kubwa kuliko Simba kama ikienda kutokea kama vile ambavyo walikuwa inazungumzwa, lakini ikiwa vinginevyo bado Yanga anakuwa na advantage, na ndio maana ukiangalia hata wale wazee wa kubeti bado odds za Yanga ziko chini kuliko odds za Simba.
Yes. Ziko chini. Kwako Mwalimu Pedro ndio tunayemtambua, japokuwa wengi wanasema Meludi, mwalimu, I mean mwalimu huyu ambaye alikuwa KMC,
Nani mwalimu Amorim?
Maulin, ujapokuwa wengi wanasema Maulin ndio ambaye kama vile timu uko nayo. Tumzungumze huyu tunayemfahamu Mwalimu Pedro, aingieje sasa kwenye huu mchezo ili kuhakikisha kwamba ana maintain ubora wa wachezaji wake na kumpatia matokeo chanya kwenye mchezo huu dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu mwanzo kabisa hapo awali nimekunukuu kwamba Yanga wana nafasi, lakini tu kama wachezaji watafanya vizuri na mbinu za mwalimu zikiongezea ongezea kidogo, kwa sababu bado wako na ile quality ya wachezaji ambao wana quality kubwa ukipima mizania ya mchezaji mmoja mmoja kuliko klabu ya Simba. Nini sasa kifanyike kwa mwalimu Pedro ili kuhakikisha kwamba vijana wake hawa aweze kuwatumia vizuri akishirikiana na benchi la ufundi la timu yake ili kwenda labda kupata matokeo chanya kwenye mchezo huo dhidi ya watani?
Aache uoga.
Uoga. Kwa maana ya
Yuko too much defensive. Hiyo ndio kitu pekee ambacho hakitakiwi.
Okay.
Aache timu ikacheze mpira. Aende kuufungua uwanja.
Yes.
Aweze kwenda kucheza. Aache uoga.
Okay.
Aache uoga.
Uoga.
Kitu pekee ambacho kinamcost Pedro ni muoga. Ni muoga.
Okay.
Ni muoga.
Sawa. Bana, sawa, muoga muoga muoga, ache uoga. Ndivyo ambavyo Dominic Salamba kwa herufi kubwa na maneno mazito kweli kweli anazungumza juu ya mwalimu Pedro wa kikosi cha Young Africans aingie namna hiyo. Lakini kesho pia ni siku nyingine tutazungumza baada ya matokeo haya leo hii yatakavyopata kuwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini nikwambie tu kwamba bado una nafasi kubwa kweli kweli ya kuhakikisha unapambana na kupata matokeo. Lakini wewe ambaye unaendelea kubashiri Salamba hapa nataka tuache na kubwa zaidi hasa kwenye ile Jamvika na Salamba. Ni kwa namna gani kwenye mchezo mkubwa huu tunaweza kutengeneza maokoto mazuri kupitia jamvi la Salamba kwenye ufalme wa maokoto? Dominic Salamba.
Nafikiri kwenye mfano wa maokoto cha msingi ni kupiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 lel.
Sawa.
Then unaweka namba kampuni, unaweka namba kampuni ambayo imekaa pale.
Ndio.
Unaweka namba kampuni, baada ya hapo unaweka kiasi cha fedha. Kama namba inakuwa inapita hapo.
Yes. Yeah.
Then baada ya hapo unakwenda kuingia na kuweza kupata odds, na kesho tunakwenda kutoa odds. Odds zitakwenda kutoka saa 7 mchana ambayo itakuwa ni correct score kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga.
Yeah.
Mechi ya mwanzo tulisema ni mechi ambayo ilikuwa haina goli kwa dakika 90, palikuwa pana odds 11.8 na zilitoa na watu waliona kwamba tulipata zile odds. Kwa hiyo kesho tunakwenda kutoa correct score.
Yeah.
Kwa cha kufanya wewe ni kuendelea kufuatilia Jamvika na Salamba uweze kulipia, lakini kwa wale ambao wamekuwa ni wafuasi wetu, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Unazungumzia X kwa maana ya Twitter, tumekuwa tukitoa kule, tukitoa mikeka yetu kule, lakini pia fuatilia Facebook, fuatilia Instagram, fuatilia YouTube katika vipindi vyetu ili uwe wa kwanza kupata odds za maana ambazo zitakufanya uweze kwenda kutimiza malengo yako.
Yes. Yeah. Bana, sawa, mimi ni kushukuru kweli kweli Dominic Salamba, lakini kubwa zaidi tunasubiri kuona kesho baada ya mchezo huu kutamatika leo kutakuwa na stori gani mpya, kwa sababu mchezo wa visiwani Zanzibar stori mpya ilikuwa ni maji ya blue, maji ambayo yalizua gumzo kweli kweli. Kesho basi Simba na Yanga waje na kitu kipya ili tupate la kuzungumza. Je, Yanga watakuja na maji gani ama Simba watakuja na juisi gani? Basi ni swala la muda, lakini jambo lako Salamba lilitrend kweli kweli. Kuwe na deski maalum, wachezaji wapimwe bwana baada ya mechi kwa sababu kuna nyakati baadhi ya watu wanazusha maswali yanayofikirika kwamba wachezaji wengine umri umeenda bwana, wanazipigaje 120 bila kuchoka?
Yeah, of course.
Yaani mtu amepiga 120 kama amecheza dakika 30, hii sio sawa. Sasa hili tuwe na uhakika wa haya mambo, kuwe pale basi na jopo la madaktari, jopo la wataalam baada ya mechi, njooni bwana, kina Pacome tuwapime, akina Clatous Chota Chama tuwapime, kina Lucien Delorme tuwapime. Inakuwaje nyinyi namna hii mna kibonda kama mna miaka 18?
Nafikiri ni jambo la msingi na hii yote sio kwa ajili pengine ya kufifisha au kubeza, ni katika namna ya kutaka kutengeneza ushindani na mizania iliyo sawa.
Yes. Okay.
Mimi nimekuwa ni muumini wa kutaka kuona kwamba kama Yanga inashinda, inashinda kihalali, the same to Simba kihalali, ili mwisho wa siku itakwenda kutusaidia.
Ishinde kihalali. Very sure. Yes.
Ujue kuna mahali viongozi wa hizi timu wanajificha, yaani wanakuwa na excuse nyingi ambazo zinakwenda kufichwa kutokana na hizi propaganda, na inafanya mashabiki waweze kuamini kwamba timu zao ni bora, kumbe kuna vitu vya ziada ambavyo vinafanya wapate matokeo.
Kabisa. Yes.
Lakini kama timu itakuwa inafungwa kwa halali, watakwenda kuwekeza kiukweli. Yaani tutaona wakisajili vizuri, tutaona wakiwa na kambi nzuri, wakifikiria kuwa na viwanja, kuwa na mishahara mizuri, kwa sababu ndiyo dunia ya kwanza inavyohitaji.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo ninatamani kuona matokeo au ushindi wa hizi timu ukiwa ni 100% jitihada na utaalamu wa mpira unaposema, ili sasa wakufungwa Afungwe hata mara 30.
Yes. Yes.
Ili fika siku akasema na imetosha.
Okay.
Ngoja nipate njia za mpira zinavyotaka. Na wakushinda endelee kushinda.
Sawa.
Lakini pakiwa pana haya mambo, ndio ukiangalia pamekuwa pana sinema nyingi ambazo zimekuwa zikianza nyingi sana, ambazo zinatupelekea hata kwenye kuharibu mpira. Mimi siamini hata ile mechi kupeleka Isamuhyo, nafikiri miongoni mwa maamuzi hayo tu ya kutaka tu kutengeneza mazingira magumu ambayo wakati mwingine hayawezi tusaidia. Leo hii wenzetu Ulaya wanahama kwenye mazingira ya kuwa na goli la ugenini.
Yes.
Unaelewa? Kwa sababu wanaamini kwamba ukiwa na timu bora popote Unapata matokeo.
unapata matokeo.
Yaani popote pale, unaona?
Very sure, very sure, yes.
Popote unapata matokeo. Anakujaga hapa Ali, utampeleka huku, utampeleka huku, mara sare mchana.
Siku anakupiga anaondoka.
Bado kumfunga ni kwa mbinde.
Yes.
Sare umemshinda kwa shida kwa sababu ule ubora ulionao unaweza kwenda kuadapt vitu vingi ambavyo hata kukutana navyo. Kwa hiyo cha kufanya, njia ya kweli ya kuweza kufanya timu zifanye vizuri ni kuandaa timu kiukweli ukweli katika mazingira ya ukweli. Lakini mambo yanaendelea haya, mara siku kuna mgogoro, mara siku watu waingie wasiingie, mara timu inaingia saa ngapi, ni mambo ambayo kwa dunia leo hii hayatakiwi. Mara si watu wameruka ukuta, mara siku kimechomekwa nini. Hasa nini maana ya kuwa na walimu tunawachukua kigeni? Nini maana ya kusajili wachezaji kigeni? Nini maana yake? Yaani maana yake ni nini? Yaani unakuta kwamba sasa kwa sababu watu basi tungeacha, tungechukua ndugu zetu tukaendelea.
Kabisa.
Mimi nafikiri na kama toka tumeanza kufanya mambo yametusaidia nini? Yaani toka tumeanza hayo mambo tunayofanya kila siku yamesaidia kitu gani katika soka la kimataifa?
Hakuna. Hakuna.
Kama ingekuwa na msaada, leo tulikuwa tunaona hapa Simba ana makombe 5 ya Afrika, Yanga ana makombe 5 ya Afrika, lakini hakuna.
Tungerejesha hata ndoo. Yes, kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni mambo ambayo kimsingi hayatusaidii na hayatupeleki mbele. Kwa hiyo ni vema tukasimama katika weledi. Timu zishindane katika maso za kusajili, kuchukua walimu wazuri, kuandaa timu katika mazingira mazuri, kuwa na good mentality, wapate matokeo. Hiyo ndio njia pekee.
Sawa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo anamaliza Dominic Salamba, lakini mimi namaliza kwa kusema baada ya maisha ya mpira kuna maisha ya usingizi mzuri. Unoplus Tanzania Limited ndio habari ya mjini, ni wazalishaji na watengenezaji magodoro yenye chapa ya Banko, kwa maana ya Banko Loyo, Victoria, Arusha Deluxe, Super Banko, lakini bila kusahau Victoria. Magodoro haya ni mazuri kweli kweli, hayaumizi kichwa, mgongo, shingo wala kiuno. Naamka asubuhi ukiwa na tabasamu na smile kweli kweli, sio yale magodoro ambayo unayatumia asubuhi ukiamka lazima upate panado umeze ili utibu maumivu ya kichwa, kiuno, shingo pamoja na mwili mzima. Haya ni mazuri kweli kweli, yana warranty ya muda mrefu kuanzia miaka 4 mpaka miaka 8. Lakini cha kufurahisha zaidi bwana, magodoro ya Banko yana density kubwa nzuri na bora kwa afya yako. Kwa mfano godoro lile la Arusha Deluxe density yake ni 28. Hii ni godoro nzuri nzuri kuwahi kutokea, lakini baba lao sasa inaitwa Banko Loyo, density ya 32. Hakuna godoro Afrika Mashariki na Kati yenye density hiyo. Tafuta alafu njoo, ukilipata itakupa zawadi maradufu ya hiyo ambayo unakuja kunionyeshea. Lakini tunasema Banko Best Quality Mattress. Mimi naitwa Cisco Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zoom Fela amezungumza mengi na mazuri. Sina la ziada, 90 dakika zikimalizika tutarejea tena kwenye meza hii kwa ajili ya uchambuzi. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.